Pamoja na kwamba anaonewa, lakini kama watu wameamua watu wote wakuonee wewe, basi waachie timu yao, si basi? Kwa sababu unadhalilishwa, unatukanwa, unataka kupigwa. Juzi kuna mtoto mmoja mdogo mdogo wa miaka 20 anataka kupiga Mangungu. Mangungu kishakuwa mbunge, Mangungu kishakuwa kiongozi, anadhalilishwa.
Kwa mtazamo wako ni sahihi anachokipitia Bwana Mangungu?
Unajua Mangungu naye kinachomponza ni ule Dar es Salaam. Unajua sisi watu wa Dar es Salaam kuto kujali kwetu wakati mwingine kuna tugharimu sana. Mangungu ni mtu wa Temeke, of course kwao Kilwa, lakini mtu wa Temeke kakaa gerezani, kakaa Kariakoo. Kwa hiyo ule undava na usela unamponza, anakuwa kila jambo yeye bangusilo, lakini hakupaswa kuwa bangusilo kwa hivi sasa. Mimi nafahamu uendeshaji wa vilabu, ndugu zangu wengi mnaozungumza, hata waandishi hamjui. Mimi najua uendeshaji uzuri. Mimi ni pengine naweza nikawa binadamu pekee niliyohudumu Simba na Yanga, tena current, sio kwamba ana tena kwenye management, binadamu pekee historical. Kwa hiyo navijua vilabu hivi kama nimevizamie. Mimi najua pale Mangungu hana chochote Simba, chochote. Yaani nina hakika mchezaji gani Simba kasajiliwa mpya? Luemba. Wallahi nina hakika Mangungu alikuwa hajui mpaka muona airport kama si. Na hakika wallahi wa billahi nakwambia. Na hapa kwa uendeshaji wa vilabu vyetu, na hapa Luemba kamuona airport kama sie. Kamuona airport pale kama mlivyoenda nyewe waandishi na siku ndio tumemsajili Luemba naye anaingia ana mgugo. Kaka yangu unajua uendeshaji wa vilabu, nimekaa mimi Simba, nimekaa Yanga, unataka kunieleza? Yaani najua hana anachokijua chochote, ni bangusilo. Kosa lake ni moja, mambo hayaendi vizuri, achia. Pointi yangu umenielewa? Yaani pamoja na kwamba anaonewa, lakini kama watu wameamua watu wote wakuonee wewe, basi waachie timu yao, si basi? Kwa sababu unadhalilishwa, unatukanwa, unataka kupigwa. Juzi kuna mtoto mmoja mdogo mdogo wa miaka 20 anataka kupiga Mangungu. Mangungu kishakuwa mbunge, Mangungu kishakuwa kiongozi, anadhalilishwa. Wewe unapewa kesi ambayo sio ya baadaye, haki na batili itajulikana. Sasa hivi waachie bwana, basi uhana anachojua chochote kuhusu ule wenye kitu wake kwa pale rubber stamp, kazi yake kufungua kikao, nimefungua mkutano, nimefunga kikao, hamna ubwabwa hapa. Lakini hana anachojua, hana. Sasa unatukana vile na watoto mpirani, ya nini Maulana? Hivi vilabu utakuta vimeajiri watendaji, vimeajiri watu chungu mzima, lakini wallahi wanaofanya shughuli za operation utakuta mmoja au wawili katika klabu zote hizi. Wako watu ni rubber stamp tu kwamba ile kuonekana, si meneja mkuu, sijui CEO, si nakwambia ni rubber stamp. Nitawakwaza wengine, lakini si ule ukweli. Tumekubaliana tuseme ukweli, na sisi tumeambiwa kullul haqq walau kana murra, sema ukweli japokuwa unauma mbwembwe tu, lakini nataka kuambia ukweli, Mangungu wanamuonea. Challenge nilionayo ya Mangungu, kwa nini uachii? Unatukanwa. Sisi tuliokuwa pembeni tunajua. Mimi nimekaa Simba almost 6-7 years.
Mangungu aonekane mkorofi. Lakini hebu niambie, ni Mangungu kwa mtazamo wa kawaida, Mangungu ana matatizo gani? Kwa sababu Mangungu ni mwenyekiti wa Simba wa wanachama mwenye asilimia zake 51, lakini wale ambao wako kule wakiwepo mwenyekiti amini CEO wa Simba kwa sasa hivi Mheshimiwa Magoli, ambao wanabadilishana, akitoka Magoli anakuja Salim Try Again, akitoka Try Again anakuja Mufti, sijui anakuja nani, vitu kama hivyo. Lakini sasa unaweza kukuta kwamba Mangungu yeye yuko upande wa Simba, mabaya yote anaangushiwa yeye, wakati yeye hana kitu chochote. Nitajie wewe bajeti za Simba Mangungu anapanga, safari za Simba Mangungu anafanya.
Kitu gani cha Mangungu anachofanya? Na timu ikifanya vizuri Mangungu hatukanwi, ikifanya vibaya watu wote wanawatuma watu wao wamtukane Mangungu ili wao kujificha. Ukweli kwamba watu waliokuwa kwa Mohamed Mo ndio wana matatizo makubwa, kwa sababu wanategemea pesa zao walizokuwa nazo, na ndio maana wana provoke huku ili ionekane watu wanaotoka kwa wanachama wana matatizo makubwa. Hii sio kitu kizuri. Hebu wakae chini wajadiliane. Hii Simba sio ya mtu mmoja. Hata huyo Magoli sio Simba yake. Kwa sababu mimi wakati nacheza mpira Magoli alikuwepo hayupo. Mimi nacheza mpira Mohamed Mkigoma walikuwa wapo. Wote hao wamekuja baadaye, lakini walikuwa na uongozi bora kwa kipindi chao. Walianzisha kitu kinaitwa Friends of Simba, kina Evans Aveva. Wakaenda vizuri, mwisho wa siku wenyewe wakatengana, ikaja kufikia Kaburu na Evans kupelekwa jela kwa sababu ambazo wao wanazijua. Lakini mwisho wa siku lazima waone ile Simba ya watu wote, na kama kuna mtu anaweza akachangia kwa ajili ya kuisaidia Simba, basi waje wasaidie Simba ili Simba ifike pale tunapopataka. Lakini haiwezekani kila siku wazuri wakawe wao, watu wengine wabaya, na ubaya huo uko kwa watu ambao wanatoka kwenye asilimia 51 ambao hawana kitu. Mimi nakubali kabisa Mo kukaa na kulinda haki yake ya hizo fedha ambazo anazitoa na ameifikisha Simba hapa ilipofika. Lakini tukifika kwenye reality, waache kumtukana Mangungu kwa watu kuwatumia ili mradi kufanya hivyo. Yule mtu mzima ana familia zake, sio vibaya kuongoza Simba na watu wanafanya mambo ambayo wanayafanya. Ni makosa makubwa. Haiwezekani makosa yakawe kwa Mangungu, wengine wakawa wanajificha kwenye kivuli cha watu wengine waonekane wazuri. Kama wabaya kwenye Simba wote ndio wametufikisha hapa.
Kwa hiyo shida ipo kwa upande wa mwekezaji kama mwekezaji au kwa wasimamizi wale ambao wapo kwenye bodi ya wakurugenzi?
Kwa mwekezaji hakuna shida, isipokuwa wasimamizi wake ndio wenye matatizo, alafu wanahamishia kwa klabu kwa mtu kama Mangungu ambaye hana shida aina yoyote. Ukweli wa useme, mchawi mtu mbaya, lakini haki yake mpe. Sina chochote ninachokitaka kwenye Simba. Mimi mwana Simba, nimeitumikia Simba, nimefanya mambo mengi Simba, hakuna asiyejua hilo. Tena kuna wengine wanajidai kwamba wao Simba wanaijua, wala hawaijui. Mimi nishawahi kupoteza gari kwa sababu ya Simba. Tuna uchungu mkubwa kuliko wao ambao wanajifanya wapo, wanachukua fedha tu za tajiri. Wakae washikamane, waiongoze Simba hii iwe moja. Kama wao wamekaa pale kwa ajili ya kutaka kushindana, nani aje aiongoze Simba, nani afanye nini, wanatuudhi watu wengi. Sasa kuna watu wanashindwa kusema, mimi nasema, na hakuna wa kunifanya kitu chochote, kwa sababu watu wote mimi nawajua, wote waliokuja Simba mimi nawajua. Mimi nimeanza kusema chimba chimba, naambiwa sio hivyo, sema shimba, nasema shimba shimba, mpaka nasema Simba, mpaka leo najua Simba iko vipi. Nimetoa jasho langu, nimeitumikia Simba, nimefanya kazi Simba. Kwa hiyo watu wanaumia, watu wengine wanashindwa kusema. Mtu kama Majaliwa ametoka sasa hivi amekuwa kiongozi mstaafu, anahitaji kufurahi, anakuja anapata matatizo, timu inafungwa kwa sababu ya watu wachache ambao wanaumia. Nishawahi kuongea siku moja na Mo kuhusu hii transformation, akawa anawataja watu kabisa ambao wanamkwamisha kufika leo. Sasa huyo Mo anawezaje kutoa hela yake ikazagaa kibwegebwege tu wakati kuna watu wameisimamia, alafu hawataki kufanya vitu vya ukweli? Watu wapambane tufike tunapopataka. Angalia Yanga. Yanga kuna mtu mmoja tu, injinia na kamati yake. Akisema jambo linakwenda, tajiri anatoa hela, maisha yanaendelea. Lakini sisi kila siku tuna matatizo kwa sababu tuna kamati nyingi. Tuna kamati ya mashindano, sijui tuna kamati sijui kama vile kamati za harusi, za mapambo, sijui za vinywaji, za nani. Mpira huko hivyo. Mpira una strategy zake, watu wazifuate. Wanatuuzi kweli, na leo naongea kwa uchungu watu wajue. Na wale watu wanaowaplant hao watu kuja kutukana Mangungu au watu wengine, hata mimi haya nasema kuna watu watakuja kuanza kuniponda na kunitukana. To me I don't care. Mimi nafanya kitu chochote ninachojisikia hichi kiko sahihi kwa faida ya wanasimba wote.
Sasa mnufaikaji ni nani? Kama mwekezaji yuko tayari kwa transformation, ukiangalia Mangungu yeye ndo kila siku mtu ambaye anayesakamwa, ni nani ambaye anakwamisha Simba kubadilika?
Wako watu ambao wewe Mo mwenyewe anawajua, lakini hataki kuwaweka bayana na bado anawakumbatia. Leo akimtoa huyu, kesho anamrudisha huyu. At the end of the day tunakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo wakae chini, Mo achague watu ambao wanaweza wakaongoza timu. Look here, alikuwepo Nyerere, ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ilifikia sehemu aliona ang'atuke, akamtia Mheshimiwa marehemu Ali Hassan Mwinyi. Kakaa miaka 10 katoka, akaingia Mheshimiwa marehemu Mkapa miaka 10 katoka, akaingia Super Jakaya Kikwete miaka 10 katoka, akaingia Ngoma Ngumu marehemu Magufuli. Kaenda miaka 5, akaja katika miaka 5 mingine ametumikia takriban miezi 2. Baada ya pale akaingia mama Jemedari Shupavu, Mama Samia Suluhu Hassan. Amemaliza, amekuja kupigiwa kura akapata.
Hivi kama kweli huyu Mangungu ni kiongozi bora, hivi wewe kwenye usajili unatuletea mchezaji kwenye kampeni kwamba huyu atakuja, huyu atakuja, nichagueni. Tulivyomchagua Manzuki alikuja. Ah, shit. Waida gani viongozi wa namna hii? Ina maana anatuletea Simba tatizo kwenye matawi. Ushaambia watu tarehe 5 mwezi wa kwanza tunagawa kadi, watu wamejaa wanadaka kadi. Ziko wapi hizo kadi? Umeona?
Mara unasikia na mabasi sio yanasafiri wapi? Mabasi ya Simba mengine kayahamisha wapi? Mtwara kwao. Basi la Simba lile si likauziwa, anasema wewe nimeuziwa. Wewe kiongozi mzuri unaweza ukachukua mali ya umma wewe uchukue uimiliki wewe.
Shida nini hapo?
Shida utawala. Shida nini vipi babu? Shida utawala, utavunja mic hizi. Shida utawala. Mimi napita kwenye njia zao hawa. Simwogope mtu yoyote. Na asipate tabu tumtafuta jibi labda tumpela atatulia, hakuna. Mimi nachoitaka Simba. Kaa kwenye uhalisia wa Simba ndio utanipata mimi. Mimi sina njaa.
Few moments later.
Mangungu apepe, Mangungu apepe, Mangungu apepe, Mangungu apepe, Mangungu apepe, Mangungu apepe, Mangungu apepe. Arabaya, Arabaya, Mangungu tunakukubali. Arabaya, Mangungu tunakubali. Arabaya.